Tukiwa bado tunaendelea kuziangazia taarifa za kimichezo zinazoendelea kutokea na kujiri hapa ulimwenguni, hususan katika ligi pendwa ya Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League. Sasa tunarejea kuangazia kile ambacho kimefanywa baadhi ya nyota katika vilabu vyao, ikiwa ni duru la kwanza katika nusu msimu ya msimu huu, ambapo baadhi ya timu tayari zimeshafikisha mzunguko wa kwanza katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League. Naam, mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa ndani Benedicto Misana kama kawaida. Tukiwa tunasherehekea, tunaungana na wenzetu kusherehekea Krismasi. Sisi hatusiti kuweza kufahamisha na kukujuza kile ambacho kinaendelea kunako uga wa kimichezo hapa nyumbani. Beni, Krismasi inaendelea kama kawaida, japo hujanipa mwaliko mzee, umekaa na shemeji
Hiyo mialiko tutaimaliza baada ya
sio haki Beni.
ye Christmas.
Sitegemei kupewa mwaliko mara baada ya kutoka hapa kama hujaniandaa mapema.
Mialiko ya Christmas waga inawabagua baadhi ya watu. Kwa hiyo ile kualikana labda ya mwaka mpya, mwaka mpya chukua hiyo nao. Hiyo mwaka mpya na kualika.
Hiyo ibagui watu. Mimi ndugu zangu kwenye Maulid huwa najumuika na wadau wenzangu, nawakaribisha watu wanakuja hivyo hivyo.
Na basi na nawaalika hapo, inabidi tutoe tangazo kabisa.
Wanasema tuna socialize.
Tutoe tangazo kabisa. Ndugu zangu, tunaalikana Krismasi, kama hujapata chochote sogea kwangu hapo.
Nitafute na mimi.
Sema sasa mimi kijimbo jimbo sasa jimbo
Okay, sasa tutatafutana baadaye. Beni, tuangazie kile ambacho kimeendelea kutokea kwa baadhi ya nyota ambao wamekuwa na klabu zao katika hatua hii ambayo tuseme ni nusu msimu tayari umefika kwa baadhi ya mechi ambazo zimeshachezwa.
Yeah.
Ni dhahiri shahiri kwamba nusu msimu tayari. Tukiangazia kwenye vilabu ambavyo vimecheza vyote, ukianzia nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi ya mwisho, tuangazie ni wachezaji gani ambao mpaka sasa hivi wameonekana kuzibeba timu zao au kuibeba timu yake kwenye mabega mawili pindi inapohitaji matokeo.
Ni wapo wengi kwa sababu ni wachezaji ambao wanaonekana kama kuwa ndo first choice ya mwalimu.
First choice, lakini pia akiingia mle ndani kuna namna mchango wake unakuwa mkubwa zaidi kuliko wachezaji wote.
Tukianza unakuwa ni mkubwa. Tukianza kwa Azam, wao nadhani kwa kiasi kubwa wachezaji wao wamekuwa muhimili mkubwa sana kwenye timu kuzibeba timu kwenye pale zinapohitaji matokeo ya kwa hizi mechi za hivi karibuni.
Okay. Naam.
Kwa nini nazungumzia hivyo? Kwa sababu ukitazama takwimu zinakuonyesha wachezaji wengi wa Azam ndo wamecheza kwa yani wamecheza kwa kutumia energy kubwa. Kwa nini nasema hivyo?
Okay.
Kwa tafiti zangu sasa mimi binafsi. Kwa nini nasema hivyo? Kuna wakati Azam wanahitaji kupata matokeo sehemu yoyote ile, na kuna wachezaji ambao wamekuwa wakiwa kama ni regular kwenye nini? Kwenye kuipa timu matokeo.
Okay.
Hebu mchukue kama mtu kama Feisal, yule toka msimu unaanza nadhani hakuna mechi ambayo amekosa kuanza.
Okay.
Kama basi kwenye mechi 10 na ngapi amecheza, mechi 13 ambazo Azam amecheza, si ndio? Kwenye mechi 13 kama kuna mechi hapa katikati Feisal alikosekana kwenye mechi, basi inawezekana moja au ni mbili, lakini kwenye mechi nyingine zote ambazo Feisal ameanza ameonekana kuwa muhimili kwenye nini?
Labda atakuwa ameanzia benchi
Kwenye kikosi na ameipa timu nini matokeo.
kwenye kikosi.
Kwa nini? Kwa sababu ukitazama eneo la katikati yeye amekuwa akihusika sana kudrive transition za mashambulizi za timu ya timu, kwamba kuna wakati ndo anaamua timu ichezeje eneo la kushambulia, tukiachana eneo la katikati, eneo la kushambulia timu ichezeje kwa kushirikiana na Sospeter Bajana.
Okay.
Hizi ni partnership ambazo zimekuja kuungana na zimeanza kule kuzaa nini? Kuzaa matunda. Cha kwanza idadi ya magoli imeshaanza kuongezeka kwa Azam.
Okay.
Azam ilikuwa nadra sana kuona imeshinda magoli matano, magoli matano, magoli manne kwa mechi tatu mfululizo.
Okay.
Lakini sasa hivi hicho kitu kipo.
Na kimekuwa kawaida kwao.
Walitoka, imekuwa kawaida kwao. Usimeona Azam ni timu ambayo ilikuwa inapata shida ikienda ugenini kupata, yani ilikuwa inapata shida sana viwanja vya ugenini kupata matokeo.
Okay.
Lakini sasa hivi hicho kitu kimeshaondoka kwenye timu. Na ukitazama kwa nini Azam hicho kitu kimeondoka, ni kwa kwanza kuanzia kwenye misingi ya timu eneo la katikati.
Okay.
Azam wamekuwa bora sana. Hapo ndo tunakuja kuanzia. Kwa bora sana kwa nini? Kwa sababu Feisal interest ya ile ya kupambana imeongezeka. Sospeter Bajana eneo la kupambana limeongezeka. Kwa hiyo uelewano
Mbele nikukatishe kidogo. Umemtaja sana Feisal na ukamweka katika wachezaji ambao wamezisaidia timu mpaka sasa hivi nusu msimu, na ukiangalia takwimu of course zinambeba na zinaongea.
yeah.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana magoli mengi akiwa na magoli 8,
Kwa magoli mengi, magoli nadhani sasa hivi magoli 7.
No, magoli 8, magoli 8.
7 8, Magoli 8
Kafunga juzi goli dhidi ya Kagera Sugar.
ya Kagera Sugar, goli la mbali kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Then tumtazame Feisal wa Azam sasa hivi na Feisal wa Yanga, utofauti wake uko wapi? Nini kilikuwa kinamkwamisha Yanga? Je, ni maeneo ambayo alikuwa anacheza akiwa Young Africans ni tofauti na Azam?
Ni Feisal ambaye kwanza kupambana kumeongezeka. Yaani ile kujiamini kumeongezeka. Simuona. Lakini bado kuna vitu vipi unamuona anaenda kuvikopa kwenye timu. Sasa hivi mwanzo alikuwa mbele wakati ligi inaanza, kabla hajapewa hajaaminika bwana mdogo nani Kipre alikuwa ya mara nyingi sana alikuwa anacheza na mambo moja hivi, alisajiliwa nadhani msimu huu ukimwacha Alassane, kuna Msenegal moja hivi.
Ya, Kipre Junior, Jibril Sila.
No, Jibril Sillah Mzambia.
Sio Jibril Sila? Ah, Mzambia.
Mzambia. Kuna mchezaji mmoja alisajiliwa na Azam hapa akitokea Senegal. Ukiacha na Alassane Diallo, ukiachana na yule kuna fullback, kuna winga mmoja alisajiliwa na Azam pale.
Azam.
Lakini kwa ya lakini baada kuna Jibril Sillah alisajiliwa na nili yule Namibia yule sio Namibia sio Namibia simeona yule alisajiliwa kutoka Wydad.
Raia wa Senegal. Ukimwacha Jibri Namibia ni raia wa Namibia of course, yes.
Kuna bwana mdogo, kuna mchezaji mmoja naye alisajiliwa kutoka Teungueth.
Na anapata nafasi?
Kuna wakati ligi inaanza kupata nafasi, sio jina limekimbia kidogo, lakini baada ya kubadilishiwa akaanza kupewa nani Kipre Junior.
Okay.
Unaona tayari kuna commitment iliyo imeanza kuwepo.
Okay. Naam.
Lakini kwa upande wa kushoto, ile ni eneo la kulia, upande wa kulia, upande wa kushoto amekuwepo mtu ambaye ni muhimili, umemtaja Jibril Sillah. Unaona kama kuna partnership ya watu watatu eneo la kushambulia imekuwepo, lakini mbele yao sasa hivi kuna unakuta labda kaanza Prince Dube ambao wao wamekuwa sasa kama ni watu ambao wanatengeneza magoli.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza Feisal ndo amekuwa muhimili wa kuwatengenezea wale nafasi, ana uwezo wa kuondoka na mtu akampunguza, alafu akatoa pasi kwa Jibril Sillah. Jibril Sillah ana uwezo wa kumpunguza mtu mmoja afu akafanyaje? Akaondoka. Hata kwa upande vile vile kwa Kipre Junior ambaye na yeye ana uwezo wa kupunguza watu wawili watatu watu wanne akatengeneza nafasi ya goli.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa una uwezo wa hao watu watatu eneo la mbele, kwa hiyo kuna mtu mmoja lazima atashine, ambaye ameshine ni Feisal. Kwangu mimi kwa sasa hivi Feisal ameshine aibu kwa sababu pengine labda kwa timu ambayo yuko nayo na pengine labda watu wengi washamuona kama ni wa kawaida, lakini ukimtazama kwa jicho la kiufundi unaona kama ni Feisal ambaye kila kukicha anabadilika, yani mazoea ya ligi yanakuwa ni makubwa, lakini vile vile hata mwenyewe binafsi upambanaji tofauti na wakati ambapo alianza alikuwa kama confidence iko juu, akawa na kelele zikawa ni nyingi sana mtandaoni, anajibizana mashabiki wa Yanga muda wote, lakini sasa hivi ameamua kuconcentrate kwenye kucheza kwenye pitch, anaonyesha kile ambacho kinafanyika.
Okay. Anabadilika. Okay. Kwenye pitch. Okay.
Hizo kelele za mashabiki wa Yanga kuanza kumnyosha kidole na yeye akawajibu zimeshafanya zimeisha. Kwa hiyo unaona ni Azam ambayo ina wachezaji wengi ambao wenye kaliba ya Feisal, lakini Feisal ndo amefanyaje? Amechomoka kuwa kinara.
Okay.
Lakini kwa mchezaji mwingine kwa upande wa Faisal, upande wa Simba, no, takwimu zinambeba eneo lake la kushambulia.
Kwa upande wa Simba ni Jean Otos Baleke. Takwimu zinambeba. Okay.
Umeona takwimu zinambeba. Lakini sasa ukirudi kwenye timu kama timu wiki, watu ambao wamekuwa bora sana kuibeba timu, nadhani Fabrice Luamba Ngoma anaweza, mimi binafsi kwa hivi karibuni naweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja wameanza kuibeba timu kwa kiasi kikubwa. Kwa nini?
Okay.
Tazama ile balance ambayo sasa hivi ameanza kuitengeneza kati yake na watu ambao wanamshambulia, watu ambao wanalinda last second back na first back eneo la katikati.
Okay.
Lakini tazama eneo ambalo linafuata, eneo lake la mbele ambalo mwalimu amekuwa akilalamikia sana kwamba alifunge magoli, lakini yeye kuna wakati anajaribu kutengeneza mazingira ya kuongeza nguvu eneo la mbele, timu ikafanya nini?
Naam.
Kapata matokeo.
Pata matokeo.
Lakini kwa kiasi kubwa Fabrice Luamba Ngoma, mimi kwa nini namzungumza hivyo? Kacheza mechi nyingi toka afike, na nje ya kucheza mechi nyingi, lakini bado ameonekana ni mchezaji muhimu. Yaani kwa toka kwa Robertinho mpaka amekuja Benchika, bado unaona ni mchezaji ambaye ana kitu cha kuofa timu kwa kiasi kikubwa.
Na ameingia direct.
Ameingia direct moja kwa moja. Kwa hiyo mara nyingi sana amekuwa akibadilishiwa tu nanili, akibadilishiwa tu wachezaji wale wanaocheza mbele yake. Utamuona atabadilishiwa Kanuti, utamuona atabadilishiwa Mzamiru Yassin.
Mzamiru.
Maana yake yeye bado yuko kwenye kustick kwenye namba yake pale pale, kwamba yeye ndio muhimili wa timu eneo la katikati, ndio maana sifa nyingi sana zinaenda kwa upande wake.
Naam.
Ukimzungumza Fabrice Ngoma anazungumzwa kwa kiasi hicho.
Naam. Okay. Naam, kwa upande wa Young Africans tunaweza kumtaja Stephane Aziz Ki.
Ya Stephane Aziz Ki nadhani ni Unajua timu imegawanyika maeneo matatu.
Okay.
Ya ukimtaja Stephane Aziz Ki kwenye eneo lake la kiungo cha kushambulia, ni kweli amevaa majukumu mawili. Kiungo cha kushambulia asilimia kubwa kazi yake ni kutengeneza au kuanzisha build up ya mashambulizi kwenda eneo la kushambulia. Umeona?
Okay.
Yaani kuanzia, yani kuna phase hapa katikati na kuwepo kwamba eneo la katikati kuna ule mduara unagawa huku.
Naam.
Huku eneo analotaka acheze huku ni kiungo wa mwisho kabisa ambaye kwa upande wa Simba ni kwa upande wa Yanga ni Khalid Aucho. Lakini kuna kile kitovu, ile kipenyo kingine kile. Sasa ile kipenyo ndio kinawahusu Aziz Ki, kinamhusu Pacome, kile kipenyo vile vile kinawahusu hivi kuna wale mawinga ambao wana rotate.
Okay.
Kinawahusu kile kipenyo kwamba wao wanaanzia hapa. Sasa kuna ile kabla hujafika kwenye kipenyo cha ile tunasema ile 18 area ile pale. Kile kipenyo ndio kinawahusu mastriker. Umeona kwamba wewe striker unabidi ustick hapa.
Okay.
Wewe rotation yako inakuwa ni hapa striker, kwa sababu striker anakuja na mpira, anakuja na build up ya mashambulizi, yeye ndo anakuwa anatazama goli. Sasa wewe striker unajiposition vipi? Ndio ile tunazungumza kwamba wewe striker ana uwezo kwa kwenye eneo lake sahihi akapata nini, akapata goli. Kwa Aziz Ki mimi kwa upande wa Africans yes amekuwa ni bora sana kwenye eneo la kushambulia, lakini ukisema eneo la kujilinda, mimi namtaja mtu kama Ibrahim Abdullah Bacca.
Okay. Baka.
Mimi binafsi. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu takwimu zake zinazungumza. Anatoka kufanya vizuri kwenye mchezo uliopita, mchezo ambao tunasema ni mchezo muhimu dhidi ya Medeama.
Okay.
Umeona? Ametoka kufanya vizuri kwenye mchezo ambao tuseme labda timu ya taifa na yeye kafanya vizuri, na baada amerudi kwenye timu akakutana na mechi ngumu Al Ahly, performance yake nadhani kila mtu aliiona. Akacheza mechi na Medeama, performance yake kila mtu aliona.
Naam.
Kwa hiyo kuna maeneo tofauti tofauti tunavyozungumza labda uchezaji, yani kwamba mtu ambaye amekuwa ni muhimili, lakini kwa mtu ambaye anaonekana sana ni ngumu sana beki kuonekana, lakini kwa Aziz Ki yes, mimi naweza nikampa kongole kwa sababu ana majukumu mawili.
Okay.
Sasa hivi ndio top scorer, wakati tutegemea kumuona labda ya labda Afisi Mkoni, labda Kennedy Musonda, Clement Mzize au Crispin Ngushi, wao ndo wakiwa wanashika nini?
Mshambuliaji ni maeneo ambayo
Wanashika nafasi ya kwanza kwenye kufunga.
naam, Beni, tuangazie msimu huu ni kama vile mambo yamekuwa tofauti. Ukiangalia kwenye chart ya wafungaji bora mpaka sasa hivi Stephane Aziz Ki akiwa na magoli 10, nafasi ya pili Jean Baleke pamoja na Feisal akifungamana magoli akiwa na magoli 8, lakini wanaofuata ni wawili Max Mpia Nzengeli na Waziri Junior Shemtembo.
Yeah.
Anayefuata kwa chini Prince Dube ana magoli 6, Adamu Adamu pamoja na Mafu Shakei wa Singida Fountain Gate wana magoli 5. Nikiangalia takwimu na majina yote yaliyoorodheshwa katika top scorer hapa, na aliona jina moja la mshambuliaji wa Kitanzania ambaye ni mchezaji pekee anayecheza eneo la kati mwenye magoli mengi.
Pekee ambaye yeah, yani kiufupi ndo mshambuliaji pekee, sio kiungo mshambuliaji, ndo mshambuliaji pekee magoli mengi.
Nini kimewakuta Beni? Hamna, ukisema pekee kuna Jean Baleke naye ni mshambuliaji.
Yes, wa Kitanzania.
Kwa upande wa Kitanzania hana mpinzani.
Tanzania ya hana upinzani. Ya, ni takwimu nzuri kwa Waziri Junior, inaonekana kama kuna vitu vya Abdulhamid Mwalimu vimemuingia kwamba huko alikopita, kwanza alipita kabla ya kutoka Yanga alikaa kidogo bila timu. Nadhani alipita Namungo kitu kama Namungo.
Okay.
Ya, katoka Namungo ndo akaibukia zake KMC. Amekaa msimu wake wa kwanza, sasa msimu wake wa pili sasa hivi yuko na KMC. Unaona kuna kama mabadiliko ya mwalimu, kuna kitu kipi ambacho Abdulhamid Mwalimu kaja kumtengeneza akarudi kwa Waziri Junior wa Mbao FC ambao watu wengi tunamjua wakati akiwa Mbao FC. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambao watu wengi wanategemea kuona akiwa nao akionyesha kwa kila mechi.
Okay.
Kwa hiyo Waziri Junior kama akiwa na consistency ya kile ambacho anaendelea kukifanya, pengine labda msimu unaweza ukaisha tukaona ni mmoja kati ya makompetita ambao au manominees ambao wanaweza kaa kwenye tuzo za ufungaji bora, pengine hata wachezaji bora, kwa sababu kivyovyote inawezekana. Kwa hiyo atakuwa pengine amewatoa Tanzania kimasomaso, kwa sababu shazoea watu kutoka nje kule na wanakuja wanashindana. Msimu uliopita ilikuwa ni Fiston Mayele na Aziz Ki.
Na baada ya hilo tutategemea kuona hodi zinakuwa nyingi KMC kama itakuwa hivyo.
Mimi nadhani ashajifunza, sasa ategemei kwa labda offer labda yeye, lakini kwa Waziri Junior ya holi sawa, hata yeye mwenyewe atachuja, sababu ni mpira.
Ndio hodi zenyewe wanaanza kubisha hodi watu.
Mpira sasa hivi watu wameshageuza nini? Ni sehemu ya biashara, ni sehemu ya mtu kufanikiwa.
Okay.
Wewe karibu hizi ukaniambia sasa hizi labda KMC labda wanakulipa tuseme hata labda milioni 2, milioni 3. Wamekuja watu kwanza wanakuwekea milioni 70, wanakuambia mshahara wewe sisi tunakulipa labda milioni 4, milioni 5.
Okay.
Wamekupa na usafiri wa bure, wamekupa facilities zote za kukaa.
Wewe unaachaje? Mungu akupe nini? Kwa kipaji chako, yani kwa kipaji, yani ndio wewe ndio wazi hivi.
Okay.
Kwa kipaji chako wewe Mungu akupe nini?
Naam. Na sawa, na kwa trending ilivyo Beni, charts ya wafungaji bora ni kama imepamba moto, lakini inachagizwa na viungo watupu msimu huu.
Wewe unaenda unafanya kazi. Watupu ya.
Ni vita ya viungo, washambuliaji wamejisahau.
Washambuliaji wamejisahau.
Wamesahau majukumu yao, au mifumo haijaingia ndani kwenye vichwa vyao ya makocha.
Sio wamejisahau tu, wamechoka. Wamechoka, washambuliaji wamechoka.
Kuchoka tena.
Wamechoka kwa nini? Kwa sababu wamechoka kwa sababu hawatekelezi majukumu ambayo wanawapa wakayatekeleza.
Unaweza kuwa ni sababu za kimfumo Beni.
Wao ndio kuchoka, yani wamechoka. Maana yake ni kwamba kuna kizazi kipya kinatakiwa kija cha ushambuliaji.
Sasa haya nikuulize, Hafiz Konkoni amesajiliwa na Young Africans.
Ndio kuchoka kwenyewe sasa.
Amechokaje wakati hajacheza?
Amechoka, anajaribu kushinda lakini hafungi. Lakini tukirudi ni reality ni kwamba washambuliaji kwa ligi yetu namna ilivyo sasa hivi ni kwamba kuna kitu ambacho nadhani wanakimisi nini kwenye timu zao ambazo wanacheza.
Au walimu wameamua tucheze ligi yetu iwe ijiendeshe, vilabu vijiendeshe kwenye mfumo wa Man City.
Iwe yenyewe iwe
Unajua Man City ni klabu ambayo kabla hata Haaland hajaja ilikuwa haina striker, muda mwingine anamwanzisha Kun Aguero huku nje na timu inapata matokeo ya kutosha.
haina typical striker ya Gabriel Jesus anageuka
Okay.
anakuwa striker. Lakini kifupi ni kwamba tukirudi kwenye uhalisia ni kwamba kuna ligi yetu kuna uhaba sana wa mastriker, yani kwenye ligi yetu kwamba wale mastriker wakali ambao tulikuwa tumewazoea kwenye mechi za kwenye labda misimu ya nyuma, kwa sasa hivi kidogo kuna upepo ambao haupo tu nyuma.
Magoli ya kideo yamepungua.
Ya tulikuwa tunaona kina Jocelyn Tambwe, Hamisi yule, tulikuwa tunamuona akina Meddie Kagere, tulikuwa tukimuona nani ile Okwi, Mayele ndo amekuja kidogo amefanya vizuri hapa katikati, lakini enzi za kina John Bocco kile kizazi kidogo kimeondoka na upepo la sasa tu ya kina Msuva.
Na Medi, hata Mayele mwenyewe aliyepita, Okwi. Kina Msuva enzi hizo nao pia.
Kwa hiyo kuna sasa hivi kuna transition ambayo inapita ya kupata typical striker, kwamba unakuta timu na mastriker watatu wanne, lakini bado viungo washambuliaji ndio wana magoli mengi.
Okay.
Ni kwa nini? Kwa sababu kuna wakati unaona wale mastriker hawatekelezi majukumu yao mama kwenye uwanjani. Kwa hiyo kitu ambacho wanakifanya wale viungo, nadhani hata walimu wenyewe wameshaona kwamba sisi kama mastriker watekelezi kile ambacho tumewaagiza uwanjani, hebu ninyi nendeni ukafanyaje, ukifanya hicho kitu.
Okay.
Ndio maana tunaona sasa hivi ile trend ya mastriker ya viungo washambuliaji kuwa na magoli mengi kwenye ligi yetu imekuwa ni kubwa.
Okay.
Ni same tunadhani transition, kuna kizazi kipya kinajitafuta kitakuja na kitakuja kufanya vizuri kwenye upande wa nini wa kushambulia.
Naam.
Kwa hizo takwimu za ufungaji, yes, kuna viungo kwa watu kama kina Aziz Ki, Feisal ya Maxi, tutawaona labda Shentembo anaweza akawa ameingia katikati humu kidogo na yenyewe tutamuona.
Faisal, Maxi. Hivi kwa takwimu za Adamu Adamu naye inaonekana angekuwa na timu yake ingekuwa na consistency angekuwa na magoli kadhaa, na magoli 5.
Timu kuwa na consistency so shida. Yani timu inaweza kuwa na consistency lakini mchezaji mwenyewe
Hivi timu inaweza ikashuka daraja na ikamtoa mfungaji bora, inawezekana?
ya inawezekana. George Mpole, no.
Pole, timu yake ilikuwa hai.
Ni timu ilikuwa bora. Sijui nitoe mfano gani timu ambayo
Timu kwa namna ilimbeba yame.
yani yeye timu ilimbeba, sijui nitoe nini,
Naam, utakuja nazo takwimu hizo kwa.
lakini kuna mifano mingi ambayo inashabihiana na hicho ulichokizungumza kwamba kuna timu kwa mfano msimu juzi, msimu jana ile Langa Chivaviro unaimuona yule pale, timu yake ilishuka daraja lakini akawa anawaniwa na vilabu vikubwa Afrika ya Kusini.
Okay. Sasa yeye alicheza kafu akaonyesha onyesha nini makeke.
Si umeona? Akaonyesha onyesha. Maana yake ni kwamba kabla yeye angeshuka, ngoja, kabla yeye angeshuka hapo hadi tulipo Kaizer Chiefs.
Nazungumzia kwenye mfumo wa ligi.
Kaizer Chiefs sio timu nyepesi South Africa, si umeona? Kwa hiyo unaona timu kubwa kama vile ni jambo kubwa. Kifupi tunaangalia performance, current performance. Unaweza ukawa una mwendelezo wa kupata wa kushinda mechi nyingi kama mchezaji, lakini timu yako ikawa ishindi, ukapata win ya kwenda kusajiliwa timu kubwa. Kwa mfano kuna msimu Abdulrahman Musa akiwa Ruvu Shooting, si umeona?
Okay.
Walifungana magoli na Msuva. Baada ya kufungana magoli na Msuva, lakini Abdulrahman Musa hakusajiliwa kwenye vilabu vikubwa vile ambavyo watu wengi wameshazoea kwamba ukifanya vizuri unasajiliwa na kwenda kule. Hadi baki zake Ruvu Shooting pale pale. Mpaka sasa hivi kashuka nayo timu.
Okay.
Kwa hiyo ni kwamba unavocheza performance yako, hata watu ambao wanakuongoza au watu ambao wanakufuatia, watu ambao wako nyuma yako kukusimamia saa hizi, tuseme mameneja wanavyokuwa na kubrand na kukuuza na kukufanyia labda tuseme labda promo sehemu nyingine inaweza kutoa. Lakini kiufupi kwa ambacho anakifanya Shentembo, simu inaweza zikaita, lakini anakuambia aling'atwa na nyoka, hata jana umshtua. Sidhani ataweza Shentembo anaweza ategemee kupata simu kutoka Yanga au Simba.
Kwa kile ambacho ameshakifanya wala Azam, labda kwenye vilabu vikubwa, labda Singida, Fountain Gate, umeona, labda kwenye vilabu kama Labda hata nje ya nchi, lakini kwa Simba na Yanga wameshagundua hilo kwamba tunaweza kumchukua mchezaji, kwa mfano Shetebo achukuliwa na Yanga akashindwa kudeliver kile ambacho wengi walitegemea, akachukuliwa na Azam akashindwa kudeliver
Hata nje ya nchi. Kumbe kuna haja ya benchi kutambua kwamba kuna mchezaji anakuwa na upepo msimu mmoja, anakosa consistency.
Kwa hiyo watu wanakuwa wanajua kabisa huyu tukimchukua kile alichokifanya kule ndio kitakuja kufanyika huku hivi upande wa pili.
Okay, naam. Bwana, mimi niseme kwamba washambuliaji kama wananisikia, mimi nawasisitiza na wakumbusha majukumu yao. Msimu huu washambuliaji wamerara, viungo ndo wanaongoza magoli kwa upachikaji wa magoli. Tumekuwa tukiona magoli mengi sana msimu huu. Naam, sasa washambuliaji ninyi mlipo, Krismasi ikiisha mjitathmini bwana. Maana ni kama wamesahau majukumu yao. Washambuliaji asilia namba 9 wachache sana ambao kwenye chati ya wafungaji bora na usukani ikishikiwa na Aziz Ki ambaye kiasilia sio mshambuliaji asili namba 9. Sasa tumekuwa tukiangazia baadhi ya nyota ambao wamekuwa na wakati mzuri katika nusu msimu huu ambao umeshaanza na umefika katika hatua ya nusu. Baadhi ya timu zimeshacheza michezo ya mzunguko wa kwanza, lakini pia tumeweza kuangazia baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuzibeba timu na miongoni mwao wapo kwenye timu kubwa kama Yanga, lakini pia Azam FC. Tumemwangazia Fabrice Wamba Ngoma kwa mujibu wa Benedicto Misana ambaye amesema pamoja na Gianni Bareke kuwa na magoli mengi, lakini Fabrice Wamba Ngoma amekuwa ni muhimili wa klabu ya Simba pindi inaposaka matokeo. Sasa mimi nilikuwa ni Karibu Mashaka hapa katika Usukani, lakini mchambuzi wangu Beni Misana amehusika vizuri nyuma ya kamera, akiwa ni Eunice Mdui ambaye amehakikisha sisi tunaonekana katika hali ya usmart, lakini pia na angavu, wanasema full HD. Endelea kutufuatilia zaidi na kutazama video zetu, utaenjoy ukiwa unasherehekea Krismasi.